Nyumba mbili zimeangukiwa na mti aina ya mbuyu maeneo ya Kikwajuni wilaya ya Mjini Unguja. Tukio hilo limetokea Jumapili tarehe 30 mwezi wa 11 2025 majira saa 10 jioni na kusababisha hasara kwa kubomoka kwa nyumba hizo. Akizungumza juu ya tukio hilo, Staff Sergeant Rashid Nassor kutoka kituo cha zimamoto mjini amesema wamefika eneo la tukio mara baada ya kupata taarifa na kufanikiwa kuondoa mti huo na kuwataka wananchi kuwa na tahadhari na miti mikubwa iliyopo karibu na maeneo wanayoishi.
Nyumba mbili zilipata athari, nyumba moja imelaliwa yote na nyumba moja imelaliwa nusu. Cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hatukupata majeruhi wala kifo kutokezea.
Sheha wa shehia hiyo Asha Ali amewataka wananchi waliofikwa na tatizo hilo wawe na subra kutokana na majanga yaliyotokezea na kukishukuru kikosi cha zimamoto kwa kufika kwa wakati katika eneo la tukio hilo.
Tunawashukuru watu wa kikosi cha zimamoto, baada ya kupewa taarifa tu walifika kwa wakati na wamekuja wametusaidia, na mpaka sasa hivi wanasaidia kukatakata ili kuondoa yale nini makubwa, magogo makubwa yaliyokuwa yameziba milango. Tunashukuru sana, wametusaidia vya kutosha.
Mkazi wa nyumba hiyo Selume Said Mohamed anaeleza zaidi juu ya tukio hilo lilivyotokezea.
Sasa mwanangu nilipotokeza mimi nilikuwa ndani najitayarisha kwenda kusali. Sasa nikasikia, lakini kuna tabia watoto huwa wanapanda ule kufungua ile manini ya kunguru yale. Sasa nikamwambia nani huyo yule mbuyu, nani huyo? Hakunitikia. Lakini nikasema shauri zao. Lakini tena baadaye niliposikia vile vishindo nikatoka mie mbio. Lakini kutoka huko mimi ndo hapa pai naona moshi, naona giza, ile vumbi lile. Sioni tena kitu. Ninavyotaka mimi ukatwe, manake ni hatari pia kwa watoto, na ukibakia huku ndo vile vile utakuwa. Manake bado ni sehemu ya nyumba yangu. Kwa hiyo ninavyotaka mimi kama itawezekana utolewe kabisa.
Chanzo cha tukio hilo ni kuoza kwa mti huo. Hasara iliyopatikana ni kubomoka kwa nyumba mbili na thamani halisi ya tukio hilo haikuweza kupatikana kwa wakati huo. Nikiripoti Halima Mbarak.